Karibu tena katika File. Mimi ni Samson Charles. Tunaendelea kuangazia mwaka 2025. Tanzania ilishuhudia ajali nyingi za kusikitisha zilizochukua maisha ya watu wengi na kuwaachia maumivu makubwa ndugu na jamaa zao. Tuungane na mwanahabari wetu John Lupokela akiangazia faili la baadhi ya ajali hizo.
Ni mwaka ambao kumbukumbu zake zimejaa vilio, majonzi na maswali mazito yasiyo na majibu. Mwaka 2025 uliwaacha Watanzania wengi wakiwa na majeraha moyoni baada ya ajali kadhaa kubwa kugharimu maisha ya ndugu, marafiki na wapendwa wao katika barabara na njia mbalimbali za usafiri nchini. Jumapili asubuhi tarehe 13 Aprili 2025, taifa lililia na hasara kubwa baada ya mkurugenzi mkuu wa TANESCO Boniface Nyamuhanga na dereva wake kufariki katika ajali barabarani katika eneo la Nyatwali Ndabaka, wilaya ya Bunda mkoani Mara alipokuwa akitokea Mwanza.
Ambapo gari namba T 385 EHM Toyota Land Cruiser ikitokea Mwanza kwenda Bunda iligongana na lori lenye namba za usajili T 396 HEHR Scania likiwa na tela lenye namba za usajili T 833 ACD na kusababisha vifo vya watu wawili ambao ni mhandisi Boniface Gissima Nyamohanga mwenye umri wa miaka 56, Mkuria na mkazi wa Dar es Salaam, ambaye ni mkurugenzi wa TANESCO Tanzania.
Huku aliyewahi kuwa mkurugenzi wa shirika la umeme TANESCO kabla ya mhandisi Gisinya Nyamuhanga, huyu ni Maharage Chande, akielezea namna walivyokuwa wakishirikiana na kuomba ushauri kwenye mambo mbalimbali na marehemu kabla hajakutwa na umauti.
Kuna kipindi alikuwa ananipigia anataka ushauri kuhusu wafanyakazi, anataka kupata maoni yangu. Na kwa kusema kweli, taifa limepoteza mhandisi hodari, limepoteza kiongozi mnyenyekevu na mahiri.
Jioni ya Juni 28 mwaka 2025, tukio la kusikitisha zaidi lilitokea barabara kuu ya Moshi Tanga, eneo la Sabasaba, wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro. Katika ajali hiyo, mabasi mawili yaliyobeba abiria yaligongana uso kwa uso na mara moja yakawaka moto. Lilikuwa basi la kampuni ya Channel One lililokuwa likitoka Moshi kwenda Tanga na basi dogo aina ya Costa lililokuwa likitoka Same kwenda Moshi. Moto huo uliwaka vikali kiasi kwamba kupelekea miili ya wengi kutotambuliwa mara moja. Ripoti za awali zilisema wakati wa tukio watu 37 walifariki dunia na wengine 29 kujeruhiwa vibaya, wengi wao wakiwa wakielekea kwenye sherehe muhimu za kijamii, huku baadaye waliokuwa majeruhi kupoteza maisha na kufanya jumla ya vifo kuwa ni takriban watu 42.
Na katika salamu zake Mheshimiwa Rais alieleza masikitiko yake makubwa juu ya wenzetu ambao wanaendesha vyombo vya moto. Anaendelea kutoa wito kwa madereva wote nchini kuzingatia umakini na kufuata sheria za usalama barabarani.
Ajali nyingine iliumiza vichwa vya Watanzania ni ile ya mwanzoni mwa mwezi Juni tarehe 8 mwaka 2025. Hii ni wilayani Mbeya. Ni ajali nyingine mbaya iliyotokea ikihusisha lori na magari mengine, ikasababisha vifo vya watu 28 na majeruhi wengine zaidi ya 8. Tukio lililoongeza hesabu ya maafa barabarani mwaka huu 2025. Akithibitisha kutokea kwa ajali hii, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga alisema ajali hiyo ilitokea Jumamosi Juni 7, 2025 katika barabara kuu ya Tanzam, yani Mbeya kwenda Tunduma.
Ajali hii imesababishwa na uzembe wa dereva aliyekuwa anaendesha basi ambalo lilikuwa linatokea Chalangwa kuelekea Mbeya mjini. Wanafunzi hao walikuwa wanafanya jogging katika barabara kuu. Kwa hiyo basi pamoja na wanafunzi wote walikuwa kwenye uelekeo mmoja, lakini cha kushangaza dereva yule alikwenda kuwagonga wanafunzi ambao walikuwa mbele yake. Watu wote wanaofanya jogging barabarani, ikiwemo na wao wanafunzi pamoja na watu wengine ambao sio wanafunzi.
Nao pia wanatakiwa wafuate sheria za usalama barabarani.
Wakiwa na walimu wao wawili wasimamizi, waliondoka kwenda kwenye mchaka mchaka. Walifika ili eneo la makaburi, makaburini hapo chini kuelekea Itumba. Mwalimu akawa anageuza kwa maelezo, akawa anageuza wanarudi. Walipokuwa wanarudi, wanawapanga kwa upande ule ambao wanakimbia. Kwa maelezo ya mwalimu anasema kulikuwa na lori linakuja kutokea Mbeya na hiyo basi ya Safina ilitokea Chunya ikawa inapandisha. Kwa walimu wakawasimamisha kwamba subirieni haya magari yapite. Lakini nini kimetokea pale? Ndio hiyo gari ya basi ikaenda kugonga hao watoto.
Tulikuwa tunakimbia mchaka mchaka, huwa tunakimbiaga kila Jumamosi na Jumapili asubuhi. Tunakimbia riadha na walimu wetu wawili, Mwalimu Pasco na Mwalimu Best, ndo tunakimbiaga nao riadha. Leo tukiwa tunakimbia riadha, ndo tukakimbia kutoka Changwa Secondary School mpaka Itumba. Tulivyofika pale Itumba, tukawa tunataka kugeuza ili kurudi shuleni, ndo gari likatuvamia kwa nyuma.
Ajali hizo zikawa chache tu kati ya mfululizo wa matukio barabarani yaliyoripotiwa mwaka mzima, yakiwemo matukio magari binafsi, ajali za pikipiki, malori na hata ya waenda kwa miguu, kama tukio lile la wanafunzi waliokuwa wanafanya mazoezi Julai 26 au ajali ile ya wanakwaya pale Same Machi 30 iliyochangia vifo na majeraha kwa watu wengi zaidi. Mamlaka mbalimbali zimekuwa mstari wa mbele kuonya madereva na kusisitiza uangalifu, ikiwemo mamlaka za usalama barabarani zilizotoa wito wa pamoja kwa madereva na watumiaji wa barabara kufuata sheria kikamilifu ili kupunguza vifo vinavyoepukika. Waswahili wanasema mwenda pole ni ngumu kujikwaa, lakini kwenye swala la ajali wakaongezea msemo wakisema ajali haina kinga. Ingawaje ukiongeza umakini tunaweza kuepusha baadhi yanayotokea barabarani. Hapa nakumbuka ajali ambayo ilitokea usiku wa kuamkia Disemba 12, 2025 mkoani Dodoma, iliwakuta bodaboda waliokuwa wamepaki tu kwenye kijiwe chao, ambapo watu watano walifariki papo hapo kutokana na kugongwa na lori lililofeli brake eneo la Makulu jijini Dodoma. Kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, Gallus Hyera, alisema ajali hiyo ilitokea Disemba 11 ambapo lori hilo lilikuwa likitokea barabara inayotoka chuo cha UDOM na kuvamia kijiwe cha Amani na kuua bodaboda watano, huku majeruhi mmoja ambaye ni utingo. Tumalize na ajali hii iliyotikisa vichwa vya habari mwaka 2025 baada ya watumishi wa Mungu wa Kikatoliki, masista wa kanisa Katoliki waliofariki dunia na dereva mmoja katika ajali ya gari. Taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa ilisema ajali hiyo ilitokea Septemba 15, 2025 saa 1:50 usiku katika kijiji cha Bukumbi, kata ya Idetemya, wilaya ya Misungwi, barabara ya Usagara Kigongo Feri, ambapo masista wanne wa shirika la Wakarmeli wa misionari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu walifariki dunia baada ya gari lao kugongana uso kwa uso na lori mkoani Mwanza.
Kitendo hicho kilisababisha vifo vya watu watano waliokuwa katika gari ndogo aina ya Toyota Land Cruiser. Watu wanne walifariki eneo la ajali pale pale baada ya magari hayo kugongana uso kwa uso, na mtu mmoja ambaye alikuwa ni dereva wa hiyo gari ndogo, yani Toyota Land Cruiser, alifia katika hospitali ya Bukumbi wakati akiendelea kupata matibabu na baada ya kuwa ametoka kwenye eneo hilo la ajali, la tukio la ajali.
Hizi ni baadhi tu ya ajali kwa mwaka 2025. Tunatoa pole kwa familia zote zilizopoteza wapendwa wao. Ripoti za polisi na vyombo vya usalama zinaonyesha kuwa chanzo kikubwa cha ajali nyingi ni mwendokasi, hitilafu za mitambo ya magari na uzembe wa baadhi ya madereva. John Lawrence Lupokela, File 2025, EATV.
Na sasa tugeukie matukio mengine yaliyotikisa mwaka huu.
Huko jijini Mbeya, tukio la binti Shairozi Mahande aliyeuawa kikatili baada ya kutekwa nyara na wahalifu limebaki kama tukio baya zaidi kuwahi kuripotiwa mwaka huu. Tupate faili hili la majonzi kwa familia hii kwa undani zaidi.
Mnamo Septemba 13 mwaka 2025, binti mmoja aliyefahamika kwa jina la Shairozi Mahande Mabula ambaye alikuwa ni mwanachuo katika chuo kikuu cha Mzumbe alitekwa nyara. Watekaji hao baada ya kufanya tukio hilo waliwapigia simu wazazi wake na kudai kiasi cha pesa ambacho baba yake mzazi Mahande Mabula alithibitisha tukio hilo lililomtokea mwanaye.
Taarifa za kutekwa kwa binti nilizipata kupitia kwenye simu yao. Watekaji walinipigia simu kwamba unamfahamu mtu fulani ambaye ni mtoto wangu, jina lake likatajwa. Nikasema namfahamu. Kwa hiyo tumemchukua huyu binti, tunaelekea naye maeneo ya kuelekea Tabora. Basi nikasema tatizo ni nini? Basi wakaniambia watanipa taarifa baadaye. Mimi nilitoa taarifa polisi, polisi wakaanza kufanya kazi, walifanya kazi kubwa sana. Walifanya kazi yao ambao kwa weledi mkubwa sana. Lakini baada ya hapo nikaona wakanirushia clip ya kideo ya mateso ya mtoto wangu. Basi nilimpelekea kuwapatia kiasi kidogo cha pesa ili angalau mtoto apunguze maumivu.
Baada ya siku kadhaa, Septemba 16, 2025, polisi walipokea taarifa kuhusu moto katika duka ambapo mwili uliochomwa moto ulipatikana na baadaye kuthibitika kuwa mwili huo ni mwili wa Shairozi. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Sakap Benjamin Kuzaga alithibitisha tukio hilo.
Kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya katika uchunguzi wa tukio la mauaji ya aliyekuwa mwanachuo wa mwaka wa kwanza katika Chuo Kikuu cha Mzumbe Ndaki ya Mbeya, kitivo cha sheria, aitwaye Shairozi Michael Mabula mwenye umri wa miaka 21 liko kama hivi ambavyo nataka kueleza. Awali, mnamo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2025, baba yake mzazi Dr. Michael Mabula alifika katika kituo kikuu cha polisi Mbeya na kutoa taarifa ya kupotea kwa binti yake aitwaye Shairozi Mabula, ambapo jalada la uchunguzi liliweza kufunguliwa na kuanza ufuatiliaji ili kumpata. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2025 majira ya saa 5 za usiku huko mtaa wa Moravian uliopo kata ya Isyesye jijini Mbeya, ilipokelewa taarifa ya ajali ya moto ambapo askari walifika katika eneo hilo la tukio na kukuta kibanda kinateketea kwa moto. Baada ya uchunguzi, ilibainika kuwa kuna mwili wa mtu mmoja jinsia ya kike unaungua ambaye kwa wakati huo hakuweza kutambulika. Mwili wa marehemu ulichukuliwa na kuhifadhiwa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, na baada ya uchunguzi wa kitabibu na kuhusisha ndugu, ilibainika kuwa mwili huo ni wa Shairozi Mabula aliyekuwa anatafutwa baada ya kuripotiwa kupotea.
Abdul Sylvester, EATV, Dar es Salaam.
Tukisalia hapo kwenye matukio ya ukatili mwaka huu, pia umeshuhudia matukio magumu ya ukatili kwa wanaume na kuibua gumzo kubwa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii baada ya mwanaume mmoja kukatwa uume wake na mke wake huko Arumeru. Faili lifuatalo limeandaliwa na Maduhu Sylvester.
Mwanaume mmoja kwa jina la Baraka Milami mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa kata ya Kimnyaki wilayani Arumeru mkoani Arusha, amedai kukatwa uume na mkewe baada ya mwanamke huyo kumhamasisha kufanya naye tendo la ndoa wakiwa wamelala usiku. Mwanaume huyo ambaye amepatiwa matibabu katika hospitali ya Seliani Ngaramtoni wilayani humo amesema tukio hilo lilimtokea Novemba 19 mwaka 2025 ambapo mkewe alimvizia na kuukata uume wake wote na kuutenganisha na kisha kuutupa uvunguni, huku sababu za kufanya hivyo zikiwa hazijulikani.
Kwa inachapa usiku hiyo kweli. Ilifunguliwa kweli redio, ilifunguliwa hata kulia ndani, hata redio ndio inasikia kushinda kilio yangu. Ingawa nalia kweli, lakini silikuwa nalia ndani ya blanketi. Kwa hiyo sauti haitoki kwenye blanketi. Kwa hiyo wanavyoninyonga kwenye hiyo blanketi sauti haitoki. Na hiyo blanketi ni nzito sana. Kwa hiyo ilichukua muda sana ni uso wangu ipatikane ili niweze kulia, kwa sababu alinifunika na blanketi. Kwa hiyo ile kuja kusimama, nimesimama na blanketi. Kwa hiyo ile kuja kusimama nikatoka naye mlangoni, Ndio saa nikapasa sauti nje, ikiwa blanketi tumeacha ndani, ndio saa wananchi wakaja kunisaidia.
Wakati huo huo, Septemba 18, 2025, Mwalimu Hatibu Hali Hatib ambaye alikuwa anajitolea katika shule ya sekondari Makumbusho, manispaa ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam, alifutwa kazi kutokana na tukio lililosambaa mitandaoni likiwa na picha mjongeo likimuonesha mwalimu huyo akitoa adhabu ya viboko kinyume na mwongozo wa utoaji wa adhabu hiyo kwa mwanafunzi shuleni hapo na kuzua mjadala. Kufuatia tukio hilo, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ilitoa taarifa ikielezea kwamba mwalimu huyo aliyekuwa akitoa adhabu kinyume na mwongozo wa utoaji wa adhabu ya viboko alikuwa ni mwalimu wa kujitolea, huku hatua kadhaa zikichukuliwa ikiwemo kuangalia usalama wa wanafunzi wanapokuwa maeneo yao ya masomo. Du Sylvester, EATV, Dar es Salaam.
Mwaka huu pia ulishuhudia watu kujitoa uhai, watu kujiua, na sababu kubwa zaidi ikitajwa ikitokana na matatizo ya afya ya akili. Haya ni matukio machache kati ya mengi ambayo tumeangamua mwaka huu yakitikisa kwa kuripotiwa sana juu ya watu kutoa uhai wao.
Mnamo Julai 15 mwaka 2025, daktari bingwa kwa jina la Margaret Swai ambaye alikuwa akiishi katika kata ya Longuo mkoani Kilimanjaro alikutwa amejinyonga kwa kutumia waya wa antena aliokuwa ameufunga kwenye mlango katika chumba alichokuwa akiishi, huku chanzo kikidaiwa ni msongo wa mawazo unaotokana na changamoto ya afya ya akili. Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa akithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kudai kabla ya kifo chake Margaret alishawahi kutibiwa kutokana na changamoto hiyo ya afya ya akili miaka 4 iliyopita.
Tarehe 10 wa 7 2025 majira ya saa 3 usiku huko Longuo, kata Longuo, tarafa ya Moshi Magharibi, wilaya ya Moshi kwa Kilimanjaro, mwanamke ambaye alikuja kujulikana kwa jina la Margaret Joseph Swai ya miaka 30 ni daktari mkazi wa Longuo, alijinyonga kwa kutumia waya wa antena aliyoufunga kwenye nondo ya mlango wa chumba katika nyumba anayoishi. Taarifa za awali zinadai kwamba ni kutokana na msongo wa mawazo uliotokana na afya ya akili. Kwa hiyo hizo ndo taarifa nilizonazo za awali.
Wakati huo huo, Oktoba 2, 2025, mfanyabiashara katika sekta ya utalii Azizi Msuya, mkazi wa Samalai wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, naye alikutwa amefariki dunia akidaiwa kujinyonga nyumbani kwake kwa kutumia kamba ya katani iliyokuwa imefungwa juu ya kenchi ya nyumba yake. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa alisema uchunguzi wa awali ulifanyika. Marehemu alijinyonga kwa msongo wa mawazo uliosababishwa na madeni ya benki na watu binafsi aliyokuwa anakabiliana nayo. Du Sylvester, EATV, Dar es Salaam.
Na yakiwa ni matukio machache.